Na kwa nyakati tofauti imekuwa ikizungumzwa kwamba Yanga bila Khalid Aucho, basi mwamba kutoka Entebbe Uganda, imekuwa na shida katikati kupata balance. Na kwa nyakati tofauti pia kwa nikikunukuu hata Deo Traffic ikisema Yanga bila Aucho kidogo wanakuwa wanapata shida kupata balance pale katikati. Japo hatujamuona mwalimu Sead Ramovic atakuja vipi, lakini nimejaribu tu kukumbuka kile ambacho tulikuwa tukikizungumza nyuma ya kukosekana Aucho na athari yake kwenye mchezo.
Unajua kwa nini wanasema Yanga bila ya Aucho inakuwa ni kazi ngumu? Tunamwona Aucho ni kati ya viungo ambao mara nyingi sana anajaribu kulibakiza umbo la timu kubaki kama lilivyo. Tunamwona mpira mingi inayoelekea golini nyuma, wa kwanza kuicut off anakuwa ni Aucho, na anampa wakati mzuri sana Mudathiri kuendeleza mashambulizi kuelekea lango la mpinzani. Lakini muda huo huo tukiwa tunamwongelea Aucho, tukumbuke kuna aina ya mchezaji at least ana ubora wa robo kwa Aucho. Tunamwongelea Duke Abuya. Duke Abuya akicheza na Mudathiri Yahya naona ni kitu kile kile, lakini tu kinachoshindikana ni kubakiza umbo la timu kuwa as it is kuanzia eneo la katikati, tukiachia eneo la backline, ndio ambacho tunaona kinapoa. Ndio maana tunaona ufalme wa Aucho unabaki kama ulivyo.
Dimbani. Dimbani.